Na mzee wangu nilikuwa siamini, ila kwa ushuhuda wangu nimeona kwa macho mwangu kabisa, nikashukuru sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu akuendeleze katika maisha yako, uendelee tena, uendelee, usirudi nyuma, uende mbele kwa mbele.
Asante. Asante sana.
Nataka kuongeza nini? Kama una uwezo wa kunisaidia huko katika shughuli zako, mimi naomba unisaidie, nisaidie, na mimi nateseka katika shughuli zangu na shughuli zangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nakuombea uendelee tu baba, uendelee sana, leo usirudi.
Amen. Amen. Nashukuru sana, asante sana. Nimelichukua kutoka kwa mzee wangu, meneja wangu yupo. Kuna kitu kingine cha ziada amekizungumza, atajua jinsi ya kukisolve kwa sababu mimi ndo rais wa kitaa, anabeba kila jambo la mtaa. So nitaondoka nalo na nitalifanyia kazi la kwako.
Nakata ndani, nitafuta nini nakata ndani.
Meneja wangu atachukua namba yako, mtawasiliana, tutaangalia jinsi ya kusolve la kwako hilo.
Tozo. Tozo leo. Nataka kusikia rais wa kitaa anasema nini juu ya
Hii ni moja kati ya sababu iliyofanya albamu yangu niite Rais wa Kitaa. Brother aliniuliza pale kwa nini albamu yako umeita hivi. Albamu yangu in short ni kwamba ilikuwa na jina lingine. Baada ya kufanya event kadhaa ambazo watu ambao wanafuatilia page yangu na media na event kadhaa ambazo zinafanyika, watu wameona kila event ambayo nashiriki, sijui nisije kawa nikaonekana najizungumzia, but nyinyi ni waandishi mnaona, mimi huwa nafanya show kubwa sana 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 sana. Hakuna show ambayo naweza nikafanya watu wakataka nishuke, na ndio maana mara nyingi sana show lazima niimbe mwishoni, kwa sababu nikiimba katikati show huwa inavurugika. Ni kwa sababu watu wanaamini kabisa mimi ndio msanii pekee huwa nawasemea. So kila ninachokiimba nikiwa stage kinawagusa, kila nikiwa stage kila ninachofanya kinawagusa. Na ikafika time manager wangu akasema kiukweli kabisa hii album tukiita tofauti na unavyofikiria wewe tutakuwa tumewakosea watu. Hii album wewe ni Rais wa Kitaa, hiyo iko confirmed na inabidi kuwathibitishia watu kwamba oya, hii imeisha na imepita. Labda ifike time tumkabidhi mtu mwingine. Tukaamua tuite Rais wa Kitaa. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imefanya pia albamu yangu mimi niite Rais wa Kitaa.
Kuna uhusiano wa collab ya wewe na Maua Sama na meneja wako mpya wa sasa hivi?
Collab yangu mimi na Maua Sama tuliifanya before hata meneja hatujaanza kufanya kazi. Nadhani ni picha ambayo kila mtu amekalili. Ukiimba na Jux inabidi uimbe mapenzi. Naomba watu wakasikilize album. Watu wakasikilize album. Hicho tu ndio naweza nikakujibu. Watu wakasikilize album and then watatoa comment zao. Pia nimalizie swali lako kwamba Rais wa Kitaa inambeba Nay wa Mitego. So anaweza kuzungumza chochote kile kwamba huyu ni Nay. Pia kwenye album lazima uonyeshe nje ya box wewe ni nani. Sio uwape kitu kile ambacho wanakitarajia wao sana. Pia lazima ucheze nje ya box kwamba okay, mimi ni msanii, naweza nikafanya chochote kile kwenye muziki. So watu wakisikiliza albamu yangu watajua nimefanya nini cha ziada.
Unasema sana.